Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Selina Zawadi Karani.
Amina. Inapendeza, si ni sawa?
Hata hiyo majina mengine ilikuwa hatujui, tumejua leo.
Angalia. Aliwahi kulitaja, siku hizi hana shida. Haya, twende.
Tumsifu Yesu.
Ehe.
Kwa majina naitwa Lydia Neema Karisa.
Lydia Neema Karisa. Si ni sawa? Matilda, angalia kamera wakati unaongea. Oh. Haina shida, kiti kitaletwa. Ehe, jina?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Matilda Shali Mwakio.
Matilda Shali Mwakio, very good. Inapendeza namna hiyo. Yes, ingia, ingia tu. Ndio pilau itanijia kwa njia inayotakikana. Usione haya kuangalia kamera, si ni sawa? Mimi nataka kuzungumzia ujumbe ambao niliuanza, lakini nauleta tofauti kwenu, sio vile nilivyoileta kwa wale watoto. Kileo, ujumbe ni kileo. Kuna watoto niliwafundisha pia, lakini hata nasi nataka tujue huu ujumbe. Kileo ni kitu kinacholewesha. Kwa mfano, pombe inalewesha, bangi inalewesha, sigara inalewesha, iko na ulevi wake. Kuna vitu vinaitwa mihadarati, wanasema unga, pia nayo inalewesha. Hivi vileo sisi ambao tumekwisha kumpokea Yesu tusijihusishe navyo, si ni sawa? Wala mwenzako awaye yoyote asikuingize katika sehemu ya kileo. Sijasikia vileo havitufai sisi ambao ni wateule, si ni sawa? Kileo ni kitu chochote kinacholewesha. Unakuta kijana wa kike au wa kiume, rika la Jackson, Matilda, ndugu yetu Selina, ananunua bangi ya 20 au 30, anasokota, alafu anaanza kuvuta. Mtoto wa kike anavuta bangi. Na unakuta wasichana kama nyinyi wavulana, mtu anaenda dukani ananunua sigara anavuta. Hii inaletwa na marafiki wabaya. Wewe uliyeokoka unashikana na kina nani? Kwa sababu rafiki ambaye hajaokoka atakwambia nunua sports bwana, nenda kanunue sports mbili pale, moja yangu moja yako, alafu unavuta. Sasa hapo ndipo unaingia wazimu. Mtu yeyote anayevuta bangi ni mwenda wazimu. Mtu yeyote anayekunywa pombe ni mwenda wazimu, maana hatafikiria kama inavyotakikana. Akili zake zitakuwa zinagonga zaidi, na zikigonga zaidi hata umri wake unapungua. Kwa hiyo sisi tulio wateule tusitumie kitu kinaitwa kileo. Si ni sawa? Rafiki yako asikudanganye, twende tukafanye hivi, twende tukaonje bia mbili bana, bia iko sawa sana. Unakunywa hiyo bia, mwisho unakuwa wazimu. Na ndiposa ukisikia mtu mzima amerepu mtoto mdogo, huwa si kwa akili zake timamu. Huyu ni mtu amevuta bangi nyingi, akiona mtoto wa miaka 10 anaona ameona mke, kwa sababu akiangalia anaona mama na ni mtoto, kwa sababu akili yako ni sawa, kwa sababu ya kile wanasema ya kwamba ukivuta bangi moshi mmoja, moshi moja tu ile ukiingiza ndani, wanasema inakaa hapo ndani ya akili miaka 5 ndiyo itoke. Hata wanasema ni 7 vile anasema ndiyo itoke, moshi moja tu. Je, kama utavuta ile mmoja nzima, jamani, utakuwa mzima kweli?
Nawaza akili.
Ha? Na angalia wale wendazimu unaoona wanatembea, mtu anatembea uchi, sio kwamba wengine wamerogwa, wengine wamejiroga wenyewe. Mtu anavuta bangi kama chakula asubuhi, yani anavuta mpaka anafyetuka akili, anafungwa kamba. Watu wanasema oh, amerogwa, oh, amerogwa. Hakuna kurogwa, acha vileo. Sisi ambao tuko timamu, kula sima, kunywa chai, omba sana, tosha. Na rafiki yako asikupeleke ama asikushawishi Kwa vileo. Soma Habakuki hapo, soma Habakuki 2:15. Majina yako kamili. Ehe, majina yako kamili.
Jessica Mwaka.
Simama, simama, simama tu. Ehe.
Jessica Mwaka.
Jessica Mwaka nani?
Samba.
Samba. Very good. Majina matatu. Hebu simama tena Jessica. Simama tu tena. Sasa wewe Jessica, hapa ndipo unanifurahisha. Kwa sababu naona nikikuangalia naona pilau. Sawa, hapa sasa tuko sawa. Yaani umenifurahisha kabisa leo yani. Leo umekuwa rafiki yangu. Keep it up, sawa sawa. Nataka pilau ya nyama, sitaki pilau ya maharagwe. Sawa sawa. Keti tu. Na mimi najua siku moja tu haya mafunzo yangu yanazama tu. Hebu angalia Magi hii. Magi yuko kwa mume wake. Jioni yuko kifuani kwa mtu. Magi ametulia tu, yani raha. Alafu wewe unataka, nyinyi wasichana wangu mnataka muwe vifuani vya kila mtu. Kifuani kimoja tu. Kifuani kimo? Magi hii jioni muulize tu, hata kama unawe ni rafiki yake muulize, atakwambia jioni amelala tu, anaitwa mami kwa sababu alijilinda vizuri. Na nyinyi wasichana wangu jilindeni vizuri na mambo itakuwa sawa na njia zenu zitanyoka. Soma Habakuki, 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 Habakuki 2:15.
Habakuki Habakuki mlango wa 2 mstari wa 15 inasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
Ndio. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
wewe utiaye sumu yako
wewe utiaye sumu yako kumlevya pia,
na kumlevya pia, ili kutazama uchi wao.
ili kutazama uchi wao. Unaelewa vizuri sana. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo. Hivi wewe hapo ulipo, ikiwa utashawishi mwingine avute sigara au avute bangi au anywe pombe, ole wako. Na miongoni mwetu tuko na vijana ambao wana ushawishi, bana twende bichi bana, ukifika kule onja kidogo bana. Na unakuta watu wanavuta vitu vyao huvijui, we unataka kuonja kidogo na umeokoka. Ole wako. Ni sawa?
Amina.
Ole ni wako. Wewe utiae sumu. Kumbe kileo ni sumu. Ni sumu hii. Pombe ukinywa kila siku inakuua polepole. Kwa hivyo unapompa mwenzako chupa ya bia umempa nini? Sumu. Si ni sawa? Na kumlevya pia, unampa sumu alewe, ni hatari, ili kuutazama uchi wake. Wacha nikwambie, watu wengi ama vijana wengi wanadanganywa na pombe, wanadanganywa na bangi, wanadanganywa na mihadarati. Kwa mfano, msichana akivuta bangi anazubaa, akivutishwa unga anazubaa. Sasa huyo amekuvutisha bangi akiwa na nia yake kwamba huyu msichana akivuta bangi atalemaa, alafu sasa aanze kuchakura uchi wako. Sasa akikuvutisha unga utalemaa. Pengine umejilinda vizuri, lakini kwa kuvuta bangi na kuvuta sigara na kuvuta unga utajikuta kitandani mwa mtu. Sasa kile kitendo utakifanya kwa vile yeye amekupa hicho kileo. Tuangalie pia marafiki tunaoshikana nao. Ukiona mtu ni mlevi mlevi, bangi bangi, sigara sigara, achana naye. Si ni sawa? Maana atakushawishi wewe uanze kutumia vileo. Hebu angalia mtu aliye mlevi. Mlevi yoyote hana usafi. Mtu anayekunywa pombe atakunywa, mwisho ataacha kuoga. Mtu anayevuta bangi atavuta bangi zake, hataoga, ataanza kuwa mchafu, ataanza kujikosea heshima, na mwisho aibu yake pia itaonekana, maana ataaibishwa mbele za watu. Sisi tulio wasichana na vijana hivi, Selina, jamaa alikwambia ama msichana mwenzako, kuna wasichana ni wahuni sana, nikwambie Selina, twende tukanunue bomu, wanaita bomu, twende tukanunue bomu pale, bomu ya bluu. Sasa Selina, na wewe unaingia katika mstari, wataka kuonja bomu. Kumbe huyu mtu anataka ukishaonja ile bomu uwe bomu kweli, ulale chini, maana utakuwa bomu kweli. Ni sawa? Na ataangalia uchi wako, mwisho utakuja kujilaumu. Kwa hiyo wapendwa vijana, Tuachane na mambo ya kileo. Hata mtu akakubembeleza, vuta sigara, vuta, kunywa pombe, vuta bangi, mwambie hiyo si sehemu ye. Sisi ni wateule wa Yesu Kristo, na ukishakuwa hekalu haujichafui tena. Si ni sawa? Wengine wanaishia hata kuiba pesa za mama yao. Mama ameweka pesa, anaibiwa ili mtu akavute mihadarati. Vijana tuache hiyo. Yoeli 1:5. Yoeli 1:5. Yoeli 1 mstari wa 5. Alafu wiki ijayo ama wakati mwingine nikipata muda nitawapeleka kwa Agano Jipya na mambo ya Ufunuo. Leo twende hivi hivi tu, si sawa? Inapendeza hivi hivi, si sawa?
Amina.
Jessica, unafurahia kuwa hapa, si ndio? Unafurahia kuwa kwa hili darasa, si ndio? Haujashurutishwa? Haujashurutishwa? Selina, unafurahia kuwa hapa? Unafurahia kuwa hapa? Very good. Jackson, unafurahia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Matilda, unafurahia? Ah, Matilda ndio sasa matured. Huyu Matilda ana mambo mengi anaelewa huyu. Mwacheni tu, mtu anaweza kusema oh, Matilda alifanya makosa, lakini Matilda sasa hivi ndio anaelewa zaidi, sababu alichomeka na moto. Sasa tunaangalia maisha mengi na Yesu atamuinua. Wacha nikwambie, Yesu anasamehe kila mtu, si ni sawa?
Ndio.
Na sasa Yesu akikusamehe, songa vizuri, lakini hatari ni kwamba unaweza kuingia na ukazama kabisa, ukashindwa kujinasua tena. Ashukuriwe Yesu aliyemuokoa Matilda, sasa anafuatilia na kuandika. Wewe usijaribu, maana unaweza ingia katika shimo na wakukutoa ikawa hakuna, ama uingie katika shimo alafu hiyo siku ufe. Kumbuka unaenda wapi? Jehanamu. Kwa hivyo tusijaribu, hata kama tunaona watangulizi wetu walikosea. Wao ni bahati yao, maana wamepewa uzima ili wapate kutubu. Wewe unaweza usipewe. Unaweza kuingia kwa hiyo dhambi ya mihadarati, kwa hiyo dhambi zingine, na ukilala usiku ukaenda na hujatubu, ikawa umepata hasara. Soma Yoeli tafadhali. Yoeli 1 mstari wa 5.
Inasema, levukeni enyi walevi,
Ehe. Levukeni enyi walevi, mkalie, pigeni yowe,
mkalie, pigeni yowe, ninyi nyote mnywao divai,
ninyi nyote mnywao divai,
kwa sababu ya divai mpya,
kwa sababu ya divai mpya,
maana umekataliwa mbali,
maana umekataliwa mbali na vinywa vyenu.
na vinywa vyenu.
Pigia Yesu makofi. Nifuatilie pole pole, saa ingine huwa nafunua mambo madogo madogo ambayo usiyoyaelewa. Levukeni enyi walevi inamaanisha enyi walevi, acheni ulevi. Kulevuka ni kuachilia. Levukeni enyi walevi, mkalie. Wale walevi wote waliokuwa wanakunywa wanaambiwa waache ulevi. Na sisi nasi tukiwa hapa hatujaanza, tusianze ulevi. Wakati mtu ameanza kuwa mlevi, majibu yake yanakuwa ya mabaya na ya kiburi. Vijana ambao wamefikia umri wenu na wanavuta bangi, utasikia mtu anamjibu babake, usiniletee bwana. Mwingine anampura babake mawe, nendo kaniteke maji mwanangu, sitaki, usiniletee fala nini buda wewe. Yaani majibu kama hayo. Je, si ni laana hiyo? Na inaletwa na nini? Kileo ambayo ni bangi, sigara na pombe na zile unga wanaita mihadarati. Nakwambia ile unga, wacha nikwambie unga ule, ukionja ule unga ukinusa tu unalala tayari. Ndio maandiko ikakuonya kabisa. Waarabu wengi kibokoni wameharibika kwa ajili ya ile mihadarati. Wewe na mimi wapendwa, tusijaribu. Wacha tumtii Yesu ili Yesu awe Bwana na Mwokozi wetu. Kuvuta sigara, kuvuta bangi na kunywa pombe ni dhambi. Hivyo vyote ni vileo, na kuvuta mihadarati wanaita cocaine. Hata hivi nahubiri, lakini ukisimama kidogo kuna Major General anapita, utamuona. Yeye ni Major General kwa haya mambo ninayohubiri. Wanaokotokota machupa huku na misumari ili wakapate nini? Kitu cha kuvuta. Wewe utaishi maisha ya kuokota okota, alafu meno yako yote yanaisha.
Wakati ule unga yani unakuwa mapengo na miaka 25 meno yote hakuna, kwa sababu inakula. Simameni mwangalie mmoja ndio huyo. Rafiki yenu ndio huyo. Mnamuona, mnataka muwe vile. Mnataka muwe vile. Yule yuko sawa kwa sababu anatafuta ile, akipata tu ile pesa mbio. Na asipopata hiyo kitu hiyo anatetemeka namna, anahara kabisa, anahara. Lakini wakati unaanza tu polepole ukiwa msafi, onja bana. Alafu kuna mtu anaweza kutengeza kama wavuta bangi, anatengeza bangi alafu anaweka ule unga katikati, we hujui, ukivuta unalala tayari. Msijaribu hivi vileo, vitawatoa katika imani. Huu umri wenu ndio umri hatari sana, ni umri wa usherati, ni umri wa vileo, na mwisho wake vitu hivi vyote ni hasara. Na ukianza kileo utakuwa msherati, si ni sawa? Mimi nataka kila mtu aje awe na nyumba yake. Natakaje kila mtu aje awe na, nikikutana na Jackson anaitwa babake fulani, nikikutana na anaitwa nani huyu nani, Lydia Neema anaitwa mamake fulani. Na wakati ananiambia mimi ni mamake fulani, kuna jamaa limesimama hapo, ni askari linalinda, ambaye ndiye mume wake, si ni sawa? Ni askari huyo. Tena nijitambulishe vizuri, mimi ni mchungaji bwana. Kwa sababu nisipojitambulisha vizuri maswali yatakuwa heshima namna hiyo, si ni sawa? Aya, tusome Methali 31:6. Methali 31:6. Alafu tutamalizia hapo. Wakati mwingine tukikutana tutachambua zaidi. Methali 31:6 inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini mwake. Mpe kileo. Mtu yeyote mlevi ni mtu ambaye amepotea. Mtu yoyote anayetumia kileo amefanya nini? Amepotea, na maisha yake mtayaona tu, si ni sawa? Maisha yatakuwa mabaya, maana mlevi ataanza kuibaiba. Ataanza nyumbani, ameiba nguo ya mama, ameiba leso ya mama, na vijana wengi wanaharibika. Wengine si kupenda kwa, ni maisha yale wameingilia. Unakuja kupata kijana mzuri sana ambaye angekuwa anafanya kazi nzuri, ameingilia unga, mihadarati, bangi, anapotea huyu, alafu anakunywa pombe. Maisha ya huyo mtu haitakuwa sawa. Nyinyi ambao mko hapa leo, ambao mnanisikiza, jamani, mujilinde. Ni aibu sana kupata mtoto wa kike ameweka sokoto la bangi, anavuta moshi unatoka puani. Uf, uf. Ni sura nzuri hiyo kweli?
Hapana.
Sigara, bangi, pombe, unga zote ni da. Sisi tusitumie, maana itaharibu hata maisha yetu. Hautakuwa na maisha mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Vijana wanaisha, hakuna future. Mtu ana miaka 20 na anakaa kama mzee wa miaka 80. Niliwaambia kuna kijana tumesoma naye, ukimuona sasa utafikiria yeye ni mzazi wangu, kwa sababu amezeeka, nywele ni nyeupe hivi, hizi kucha hizi zimechomeka. Unaona hizi kucha hizi zimechomeka, anashika hiyo bangi mpaka ina, yani wengine wanasugu, hata akishika hivi anachomeka hiyo nyama na asikii, kwa sababu ya moto kumchoma saa zote. Vijana wangu wazuri, tutakuja kuendelea, lakini nimewakanya dhidi ya mihadarati yoyote. Selina, ushaonja nini? Umeonja sigara la bangi? Hujadanganywa? Sema kweli Selina, pengine ulipitia mahali leteni hapa nipige pa, hujaonja? Ehe, umeonja nini? Pombe kidogo kwa harusi fulani, piga chupa mbili. Ehe, mwaka ushapiga chupa ngapi? Mwaibishe shetani bwana. Kuna wakati ulienda kwa harusi fulani ukapiga bia 4, lakini Yesu amenisamehe. Mwaibishe shetani. Moshi, hebu angalia moshi mara moja, usirudie tena, si ni sawa?
Hii moshi inayoingia ndani, si ndio? Si inaingia ndani. Sasa huko ndani inaozesha nini? Inaozesha maini, inaozesha figo na mapafu. Usikubali kula moshi, kula sima. Kula sima. Tena na moshi, si ni sawa? Matilda, ulipiga pafu ngapi pengine? Unajua wewe kwa harusi fulani hivi ulipata eh? Piga, mwaibishe shetani bwana.
Watu wa baridi.
Ah.
Toa baridi.
Eh? Jackson vipi?
Kitambo nilikuwa kabla hata sijakuja huku nilionja pombe.
Ukiwa kijana ulidanganywa hivi na hivi.
Nilionja pombe.
Sasa nakwambia ikikuingia, ile ikikuingia kwa akili, nakwambia utakuwa kama mnyama. Vijana wangu msionje, si ni sawa? Na kama umeonja, nimekuombea leo, Yesu amekusamehe. Sawa sawa. Lakini wacha nikwambie, unaona hii kitu inaitwa muguka hii, watu wanatafuna tafuna hapa. Hii muguka ikikuingia kwa akili inaweka mpaka saa. Ikifika zile saa zake utahitaji, inaweka alarm ya saa. Ikifika hizo time zake tayari unasikia mwili unataka mgukaa. Sasa wewe kwa nini uingie kwa kitu ambacho kitakudhuru? Achana nayo ili muje muwe watu wazuri na Yesu Kristo awabariki. Karibuni walimu. Anaanza na ndugu yangu Rua.
Yote mmeelezwa ni mambo ya ukweli na ni mambo yako na yameangusha watu wengi. Mimi sitakuwa na mambo mengi ya kuwaeleza, lakini nina jambo ambalo nataka kuongea juu ya hayo mambo ya mihadarati. Mihadarati iko aina nyingi tu. Amezungumzia habari za bangi na mgokaa na pombe, lakini mihadarati iko aina nyingi tu, kwa sababu ile mihadarati so unasikia zinaitwa drugs. Drugs ni madawa. Kwa hivyo zikiwa ni madawa, ni kwamba aina zote za madawa zinahusika katika kubadilisha mazingira.
Amina.
Msifu Yesu. Kwa hivyo nataka kuzungumzia habari ya dawa.
Amina.
Kuna dawa aina fulani ambazo huwa zinatumika ili kuweza kusisimua misuli wakati wa tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaita Viagra.
Hiyo hizo sijui ni Viagra, kungumanga na hizo vitu zingine zote ni dawa ambazo hizo ni drugs. Kama vile ungevuta bangi ikakuchafua akili, ndivyo vile utakavyokula ile kitu inakuondoa katika ile inaitwa normal system ya mwanadamu, inakupeleka katika viwango vingine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu ambao wakati tuseme kwa mfano ana date, nazungumzia sana sana wale mataifa, sisi tumeokoka lakini shetani yuko kazini, sawa?
Amina.
Kwa hivyo inafika mahali umeambiwa sijui ni nani anakuja, sasa mtu anameza zile dawa kabla yule mtu hajafika.
Kabla hujajaja.
Alafu dawa zinaanza kufanya kazi. Zikishaanza kufanya kazi, alafu akijaribu kupiga simu anaambiwa hata nini, nimekosa nafasi ya kuja.
Mteja. Mteja.
Mteja hapatikani. Sasa ikiwa namna hiyo, huyu mtu yuko katika hatari, maana tayari zile dawa ameshazimeza. Ndiposa anaangalia kama kuna mdogo wake anapambana naye, kama kuna yoyote atakayetokea, hata kama ni mamake anapambana naye, maana si yeye tena.
Yoyote atakayetokea ajali.
Alafu hatari nyingine ya hizo vitu sasa, tuseme kwa mfano hata huyu aliyekuwa mmepangana aje, atakuja sasa, lakini akishakuja, kumbuka kwamba hata misuli yako imeenda extra mile, imeexpand, imeenda kupita ile inaitwa limit. So wakati atakapokuwa ameondoka, inamaanisha kwamba kwa sababu chochote kile, unaona hata blada ina limit yake. Ukivuta ikipita vile viwango, sasa huwa ni kama sasa imeshapita hivyo viwango, kwa hivyo haiwezi kutumika tena na range ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati utakapopata mwingine, ama tuseme ni yeye amekuja, utakuwa hamwezi kuendelea normally mpaka upate zile vitu. Kwa nini? Kwa sababu mishipa imevutwa kupita viwango. Msifu Yesu.
Amina.
Sasa hiyo pia angalia, ni aina fulani ya dawa, ni dawa ambazo ndizo hizo hizo drugs. Kwa hivyo hizo drugs zina madhara mengi tu, mengi ambayo ukijaribu kuyataja hapa ni mengi, lakini nataka kunukuu maandiko kidogo tu, na sitaenda kwa Biblia leo.
Nataka kuangalia Korani kidogo inasemaje. Korani kwa habari ya mambo na ulevi. Nitaanza, inaitwa Al-Maida 5 mstari wa 90 na 91. Inasema, enyi mlioamini, bila ya shaka ulevi na kamari, kamari ni betting, na kuabudu masanamu na kupiga ramli ni uchafu katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufanikiwa. Hiyo ni 90. 91 inasema, hakika shetani anataka kutia kati yenu uadui na chuki kwa ulevi na kamari, na akuzuieni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusali. Alafu inauliza, basi je, mumeacha?
Amina.
Sasa na nyinyi mmeyasikia haya. Je, kama mlikuwa mmeanza mtayaacha ama mkiyaona mtayakimbia?
Hiyo wameacha.
Barikiweni.
Amina, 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 amina.
Barikiweni.
Funzo tulio nayo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi hata sina muda mrefu sababu masaa yenyewe ametupa kisogo. Mimi changu cha kuwasisitiza kama wanafunzi wa Beroya ni kwamba kile kitu ambacho mnafundishwa ni kwamba mtii. Amina. Kwa sababu kuna makanisa mengi sana, kuna madhehebu tofauti tofauti, hizi nafasi huwa zinakosekana, lakini hapa tuko na neema ya kuwafundisha jinsi mtakavyokaa, ama na sisi pia tunajifundisha jinsi tutakavyokaa katika mwenendo wa Kristo. Amina. Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna hatari ya kutotii neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari ya kutotii hili neno, ama kwa kutoliamini, kwa kuenda ile njia ya wokovu. Hebu nisomee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:26. Kuna hatari hapo, imeeleza vizuri na iko wazi. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26.
Angalieni na nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Naam. Ndio. Ndio.
Baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua.
Ndio. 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 Amen. Barikiwa sana mtumishi. Tumeelewa ama tumepata kitu kwamba tutakapokosa kutii ama tutakapokosa kuelewa haya maagizo ya Yesu, umepata hatari yake. Tumeelewa. Kwa hivyo ningeomba kwamba hili neno tukalitii, ama haya maagizo ya Bwana ambayo anatuagiza leo, kwamba tukajiepushe na mambo ya mihadarati. Amina.
Amina.
Na mambo na mihadarati ni mambo mengi sana, ni vitu vingi sana ambavyo vinafanya mtu ajiingize katika hizo njia ambazo hazifai. Haleluya. Ni hayo machache na Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Basi kwa majina yangu mimi najulikana kama Mtumishi Festus Nzai, nikiwa mbele yenu kwa mara ya kwanza kujiunga na hili darasa, lakini natumaini Yesu akipenda tutazidi kuwa pamoja. Tumsifu Yesu. Kikweli ujumbe mlioweza kupata ama kusikia, mkiuzingatia utakuwa na faida katika maisha yenu ya leo na hata ya baadaye. Tumsifu Yesu. Maana kitazama kweli mihadarati ina madhara mengi sana, na ukiwa huamini, nenda tu hapo Suria Town hapo hapo kwenye hall hapo, utapata kuna wasichana pale, kuna wazee, vijana wamekaa pamoja, wanafanya vitu ambavyo si vya kawaida, na inadhuru hata afya yako, maana kufika mahali wale wenyewe wanasema ukikosa unga huwa wanasikia mwili unawasha. Sasa ifika mahali akiwa katika hiyo hali, huwa inamlazimu kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Unaweza ukapata wanatumia shindano moja, yani amedungwa huyu, yani hapa kama hapa ndani tunashare sindano moja. Sasa huyu anaweza kuwa na ugonjwa, anamwambukiza huyu, akamwambukiza huyu, na hatimaye mwisho wa kwisha inaisha katika umauti. Sasa ikiwa Mungu amekukataza kitu alafu ulale ama ufe ukiwa katika hilo chukizo, sioni kama kuna mbingu ya mtu ama ya nani nyingine utakayoingia.
Isipokuwa ni kwenda jehanamu. Sasa basi nawaambia nini? Kuweni watu wa kuzingatia kile ambacho mnaelezwa. Msichukue hii nafasi mkaona ni kitu ya kawaida, mtu kuacha shughuli zake. Sahihi, sisi ni wazee, ilikuwa tunatakana wewe tuende majumbani mapema tukaangalia hata kama kufurahisha macho na wake zetu, lakini tumeamua kuacha hayo kuja kukaa na nyinyi vijana hapa. Tumsifu Yesu. Sasa chukulia hii nafasi na umuombe Yesu akutie nguvu na akufunulie zaidi kile ambacho unakisikia, maana ukikishika vizuri, Yesu anasema, anafananisha na mtu yule anayesikia neno lake na kulitia maanani, anamfananisha na yule alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini yule anayesikia na kudharau akamfananisha na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya udongo, mawimbi makali akija inakusomba. Sasa unaposikia hili neno ama ile haya mafundisho unayadharau, unajua huko mtaani ni kitu tunakutana nayo, sisi ni urongo. Nani ambaye hajatongozwa hapa? Si mshatongozwa nyinyi hapa? Mimi najua nyote mshatongozwa. Ukiniambia bado utakuwa tunadanganyana. Yaani huo ndio ukweli wa mambo. Sasa haina haja tu tufichane. Nyinyi kule nje mnatongozwa, lakini ukitongozwa si kwamba eti useme yes, wewe shika neno la Bwana, sababu neno la Bwana lakwambia nini, na utaweza kukataa ama kuvuka huo mtego ukiwa unazingatia hili neno, na utakuwa unakumbuka kwamba nilisomewa hili neno hili siku fulani na mwalimu fulani. Kwa hivyo utakuwa na ile nguvu ya kumwambia hii. Unajua kuna njia nyingi za kuhubiri, ni vile nyinyi huwa hamjui. Nataka niwape tu mfano mmoja. Msichana wewe Jessica, kijana amekusimamisha ati Jessica wewe ni Matilda. Anakuambia Matilda, mimi nakupenda. Sasa unajua sisi tu umwambie kwamba kuna njia nyingi za kumwambia sitaki na kuna njia nyingi za kumhubiria. Utamwambia tu ile kikweli, yani kwa njia rahisi ambayo pia yeye naye atajua kumbe kuna Yesu. Utamwambia sikiza, ni kweli hayo unayoniambia, lakini kwa sasa sijakuwa tayari wala siko tayari kwa hilo, kwa sababu nikifuata hayo ambayo wewe unayasema, Yesu ananikataza kupitia andiko hili na hili. Sasa tayari atakuwa amepata kitu kutoka kwako, atajua kumbe mtu akiokoka huwa anaweza kuwa na msimamo kama huu. Utamfanya pia naye akiwa na dadake pengine huko nyumbani ambaye hajaokoka, ama anajua hata mnatongozwa hata na wazee, atachukulia kwamba basi kumbe mtu akiokoka huwa anakuwa na msimamo kama huu. Wacha pia mimi mke wangu aweze kuokoka kama mtoto wangu naye okoke, ile ni msimamo kama huu. Sasa huwa ni nafasi za kuhubiri mnazipata, lakini wenyewe mnazipoteza. Unaanza kutafuna tafuna vidole, acha nifikirie nitakuja kujibu. Sasa unafikiria nini wakati unajua kabisa ukikubali ni dhambi? Wewe unasema acha nifikirie nitakuja kujibu. Unamjibu nini? Tumsifu Yesu.
Amina.
Nyinyi ni watoto wa Yesu, na mtoto wa Yesu unafaa kuwa na roho vumilivu hadi siku ile ambapo Bwana atakujalia yule wako ambaye alikupangia. Msiharakishe hizi mambo. Vijana wa kiume mtakuja mtaoa, mtakuwa na wake. Utakuja kaa naye mpaka ifike mahali umuone kama nuksi. Wewe kijana wa kike utakujolewa mpaka utamwona Bwana, yani utakuwa umechokana naye. Sababu gani? Utakuwa sasa uko naye, yani kama vile unavyokula sima unasema leo situpike mchele, sima imetoki naye. Sasa hivyo hivyo ndivyo pia utakapokuwa katika ndoa utakujapitia mambo kama hayo. Lakini nyinyi shida mnaharakisha. Mnapenda kuharakisha haya mambo na wakati haujafika. Ukifika wakati wake Yesu mwenyewe atasema. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi sina mengi leo, acha kwa hayo. Yesu awabariki. Siku nyingine tutakuja tutaongea zaidi na zaidi.
Siku nyingi hatujaonana na nyinyi hapa, imekuwa ni hali ya heka heka hapa na pale, lakini natumai mko wazima kabisa. Na mimi nimeshukuru kuwaona tena siku nyingine njema. Pia mimi sina mambo mengi, maana wajua huwa hatukai sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe wangu ni huo tu wa vileo, nitausongesha tu kwa andiko moja hapa. Naomba nisomee hiyo Zaburi 1:1:1. Zaburi 1:1. Aliye tayari?
Zaburi 1:1.
Zaburi 1:1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tuendelee.
2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amina mtumishi. Heri mtu yupi? Mtu yule asiyekwenda barazani la Hapa sasa tunaenda kwa marafiki.
Sio na haki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna marafiki ambao sasa utakutana nao, hao ambao wanatumia hizo mihadarati. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na ni watu wabaya sana hao, kwa sababu ya kwamba kuna vitu vingine ataweza kukufanyia mtu kama yule, lakini leo wacha tuweze kupata kuangalia urafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nilijipata kwamba nakunywa pombe, lakini haikuwa matamanio yangu tangu zamani zangu. Nilikuja nikapatana na marafiki, tukawa tunaishi na wao. Na kila nikija nikitoka kazini sina funguo ya nyumba. Huyo ule rafiki yangu ndio akona funguo ya nyumba. Lakini nampata baa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nikienda kuchukua ule ufunguo wa kuingia kwa nyumba nampata wapi? Sasa ikawa ni kama nikienda pale anataka kuniambia onja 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 onja, si mbaya hii.
Kidogo kidogo.
Hata ni walikuwa wanatumia sijui pombe nyingine ilikuwa inaitwa miti ni dawa. Fikiri mtumishi anaweza kuwa anajua hiyo pombe. Mbia hii ni dawa, onja tu, onja. Sasa mimi sitaki, lakini nimejipata pengine kule kuonja onja, nimejipata nimefanya nini? Na nikawa tayari nimeanza kunywa pombe, lakini hayakuwa matamanio ya.
Addicted.
Kwa hivyo pia marafiki wa mbaya ni wabaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Marafiki wasiyefaa ni wabaya.
Ubaya.
Ninakuja hapa kwa vyakula. Mtu ambaye anayekukupatia chakula usiyemjua ama usiyemwamini, chakula hicho chakula epukana na.
Epukana nacho.
Epukana na.
Nacho.
Kwa mfano, kuna vitu kama juice. Mtu anaweza kukuwekea dawa ya kulevya pale ndani.
Saidia na kisanga hicho. Upanga huo.
Kuna chakula kingine kama maziwa. Unaona maziwa? Kuna watu pia wanadunga ile maziwa kabisa, dawa ya kulevya inadungwa hapo ndani. Hata kuna kijana mwingine alidunga hiyo maziwa hiyo dawa. Hata hapa Kisauni si mbali, akampatia mama yake akanywa, mama yake akalala vibaya, akalala na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukipatiwa vyakula na mtu ambaye usiyemjua, marafiki usiyemjua, usiyemwamini, kwa hivyo ni hatari kufanya nini? Kula ile chakula. Kwa sababu gani? Anaweza kuwa amekitia nini? Dawa ya kulevya pale ndani ya kuharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo vyakula vingine ni vya kuepukana na, si kila kitu mtu akikupatia kitu Serena, ati Serena amekununulia juice, shika ina hujui imetoka wapi.
Naam.
Wewe ni kukunywa tu juice. Hiyo kataa, mwambie asante, mimi nimefunga sinywi juice. Kama anataka kuna kutaka na juice, si akupatie pesa ujinunulie ukunywe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo tunataka kujifundisha nini? Marafiki wabaya tuepushane na kula vyakula vyao, tuepukane na, kwa sababu huwezi kupata kujua hii kitu mtu amekupatia, hata soda, hata maji.
Naam. Naam.
Eh? Anaweza kuwa pengine mtu ameweka na anakupatia ukunywe, kumbe anataka kukuharibu yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wewe nawe unaona tu ni maji, au pengine ni juice, kumbe ile juice imefanywa mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana anajua akikupatia bangi utakataa, si ni kweli? Si utakataa, si unajua wewe. Akikupatia sigara, si unajua ni sigara utakataa. Eh? Kwa hivyo anakutumia na vyaku. Kwa hivyo ni lazima tuwe kwa hivyo marafiki wabaya tuepushane na vyakula vyao pia tufanye nini?
Naam.
Selina. Tuko pamoja. Selina nimekununulia kajuisi leo, kakwenja leo. Yeye akaa kunywa kakwenja. Kumbe jamaa ametunga sindano hapa na ya kulevya. Selina wewe hujui, wewe unakula tu. Na unaweza sema ati haikushiki dawa sababu umeokoka. Wajisahau. Fahamu zinapotea. Ah, sasa kusema ile juisi mbona jana nimekunywa juisi hiyo? Kwani iko tamu namna gani? Sasa ndio hivyo sasa. Mambo kama hayo. Ama mbangi. Pia kuna watu pia wanatia hata chai mbangi. Tuishi nafikiri mambo kama hayo unayajua. Mtu anapika chai, ile chai anatia mbangi pale ndani. Inashamuka na hiyo mbangi. Ukikunywa hiyo chai, system zinaanza hapo. Ile chai yake unaanza kuitamani. Sasa unaanza kutamani ile chai kwa sababu ile steam unaisikia. Itakuja kukupatia mbangi yenyewe kabisa. Ndio ufute kabisa. Ndio sasa huko kupotea. Tumishi Jackson.